Jeshi kubwa, kazi ya mama, oh, kuombea kanisa, mama we, kuombea wachungaji wetu we, kuombea vijana kanisa.
Mchungaji Subira Mitimingi anafundisha hasara za mwanamke kuwa na tabia ya dharau na kuwafundisha mabinti kuwa na sifa njema itakayowapelekea kupata mume mwema.
Roses zinukie kwako, lakini zionekane. Bwana Yesu asifiwe. Ikifikia wakati wa kuchuma zionekane zimekomaa, hawachumi zilizochanga. Zikionekana zimekomaa, sema wow, look at her, she's so beautiful. Hata nikimwangalia anatamani kuangalia kila wakati. Atakuja tu moja kwa moja direct. You know what? I love you, I want to marry you. Lakini hata kuja kudanganya. Nikilala na kuona kwenye glasi. Anakuona kwenye glasi wapi? Huyo si zimu hilo. Hey, utaonekanaje kwenye glasi? Huyo ni mchawi. Anashindwa tu kujitambulisha kwako ya kwamba bwana mimi nina mauzauza, mimi nina ndumba huku. Hey, wewe mtu anakuambia, hey, nikinywa maji na kuona kwenye kikombe, kwenye glass. Ha? Kumbe amekuchukua naenda kupeleka wewe, utawekwa kwenye glasi. Hivi si mmeona watu wanawekwa kwenye tuchupa eh? Kumbe utaibu utawekwa kwenye kichupa. Chana na hayo, huyo sio wako. Wako atakwambia I love you. I want to marry you. Wewe ndiye mke wa ndoto zangu. Wewe ndiye mke ambaye Bwana aliniandalia. Amen. Asije na ujanja ujanja. Si mlimsikia babu alisema hapa? Alafu na sisi tukiambiwa babu alisemaje? Unasema haya, ngoja kwanza niombe. Kumbe unaanza kutuma mwezi wa kwanza utuma, hebu mkaangalie, kaangalie kabisa kula na nini. Babu alivyokuja alisema acha hizo. Usichunguze TV hazitakusaidia. Usichunguze chunguze sijui vini havitakusaidia. Angalia ndani ya moyo kuna nini ndani yake. Ukiangalia ndani ya moyo utasema wow, ndani ya moyo kuna utajiri mkubwa. Mimi nilikuwa sijui hata Mitimingi analala wapi. Tena nikaambiwaje? Kuna mtu akaniambia hivi, sikia, huyo Mitimingi unayemtaka. Kwanza watu najua walinishangaa. Ndio maana watu wanasema, ndio maana tunasema wenyewe walokole mna vichaa. Mimi nimefuata na daktari ametoka nje, katoka Marekani. Alikuwa daktari mwenyewe mweupe. Si unajua kuna vijana wadada wengi wanapenda rangi rangi. Alikuwa mweupe, yani nakwambia mzuri, yani mzuri wa yeye alivyo. Lakini mimi namuona mzuri kaka katika Bwana. Yeye alikuwa mzuri lakini kaka katika Bwana. Lakini nakwambia amesumbuka, amesumbuka mpaka nakwambia siku mimi nimeolewa. Aliumia, alilia na kulia mchozi. Sasa ananilia mimi, tulipangana kwanza, tulitolea kubaliana lini we? Haya nikome kabisa. Hatujawahi kukubaliana. Anasema ananililia, ananililia wapi? Haka utanililia kama mtu nilikukubalia labda nikakuacha, si ndio? Hatujawahi ongea, ni kile tumepropose na mimi nimekataa. Sasa unanililiaje? Lakini nakwambia watu walinishangaa. Wakasema huyu binti amechanganyikiwa, anaacha wanaume wa maana. Lakini kumbe mwenzao nikamuona wa maana. Wanapoona, unajua Mitimingi alikuwa anapita, anazunguka mashuleni, anafungua kasfeta huku na kule. Alikuwa ameungua na jua, kwa alikuwa mweusi mweusi hivi. Kwa akipita huku, yani kijana mvulana mvulana, yani huyo mvulana ndio nilizimia kwake. Mpaka dada zangu walishangaa. Wako dada zangu sasa hizi mmoja ni marehemu lakini mmoja yupo. Alishangaa. Akasema kweli wewe ulikuwa mtu wa Mungu. Mabinti tujivunie kwamba tumeokoka. Bwana atatupa waume wazuri, haleluya. Waume ambao hawatatusumbua vichwa. Na haya ndiyo maombi yetu. Nataka tuwe na kikundi cha mabinti kuomba. Mabinti Sayuni wamlilie, tumlilie Mungu kwa ajili ya kwamba Bwana afanye njia pasipokuwa na njia. Hitaji lako hilo Bwana analiona. Bwana aanze kuwaleta machoni kwetu. Amen.
Sifa njema. Binti, usiwe na dharau. Dharau inakupelekea kukukosesha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti wengi wamepoteza miujiza yao kwa sababu ya dharau. Unakuwa na dharau dharau tu. Unakuwa ni mtu ambaye unanuna nuna tu. Kwa nini uwe na dharau? Tunamwona mwanamke aliyekuwa na dharau. Tena huyu mwanamke alipata neema. Mungu alikuwa amempa neema ya kumpa mume. Tena sio mume tu, mume mfalme. Mume mtu mkubwa, mtu mzito. Huyu Vashti. Mungu eti mume wake anamuita. Alafu nikasema shetani bwana, unajua usipomjua Mungu ni hasara sana. Mtu anakuita akusifie. Hivi nani asiyependa sifa? Eti mabinti, kuna mtu ambaye hapendi mimi nimwambie leo, yani you are looking so beautiful. Upendi leo kaka upite wakusifie? Si unapenda? Lakini Mungu mwenyewe anapenda sifa. Ndio maana anataka sifa zote tumrudishie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanamke tunamuona mume wake mpenzi anataka ajivunie, amtambulishe kwa watu, amuoneshe uzuri wake. Amekusanya wabunge, amekusanya wakuu wa mikoa, amekusanya watu wake wote wa nguvu, na amejitamba huko. Amesema, sikia, ninaye mke bwana, ninaye mke ambaye hafanani na mtu. Mke wangu ni chombo cha tofauti. Kajigamba maneno yote. Nataka mumuone sasa. Aje hapa mumuone. Akipita hapa tu, yani utamtaka. Wewe unataka kusifiwa? Anza haka. Mwambie bwana mimi siji huko. Mimi siji. Hiyo si dharau. Mume wako anakuita. Hii angeniita mimi MITIMINGI. Jamani MITIMINGI alikuwa ananitambulisha mwenzenu. Yaani mimi nakosa mengi babangu, mume wangu baada ya kuondoka. Unajua alikuwa mimi nilikuwa sijitambulishagi kwenye nini? Facebook. Mimi mume wangu ndio alikuwa ananitambulisha. Utakuta ananipiga akitaka kuondoka, haya mama leo unanisindikiza. Tunaenda wapi mpaka tupige picha kwanza. Tukipiga picha atasema maneno yake. Au picha nimepigwa hapa kikuta tuko atasifia. Niko Marekani atasifia. Leo nani wa kunisifia ndugu yangu? Lakini yuko mwanamke alikataa kusifiwa. Ama anamcheka. Mwenzie nilikuwa napenda kusifiwa na mume wangu. Hey. Yaani mume wangu mimi tena nilikuwa nikijifungua. Nikipata mtoto anavyonisifia, ananifagilia, ananipa maneno mazuri ya kwamba wow, mwanamke wa shoka, mwanamke umeniletea mtoto mzuri namna hii. Yaani nasema mume wangu angekuwepo, angesema maneno mengi, angeniambia, angenipa na zawadi. Na alikuwa ananipa zawadi. Wanaandaa wananipa zawadi ya kifamilia. Nini nimeleta mtoto? Jamani, mtoto si ni Mungu kanipa? Katupa wote kwanza, sio mimi nimemleta. Lakini yule mume alikuwa anathamini vitu kama hivyo. Sasa huyu mwanamke Vashti anathaminiwa, anataka atambulishwe na kujisifia. Dharau sasa. Jamani, tuwe na sifa njema mabinti. Ewe binti unanisikia, uwe na sifa njema huko uliko. Sifa njema zitakutambulisha. Sifa njema zitakupatia mume mwema. Achana na mambo ya kutafuta kwa waganga, labda nikatafute ndio nipate nyota. No. Kwani waganga wana watoto utakuta hawajaolewa wako nyumbani, mbona hawajawapa nyota? Kuna mganga mmoja alikuwa ni binti ambaye amekaa hajawahi kuolewa. Eti akatangaza anatoa nyota za mabinti kuolewa. Nikamwambia mbona angejinanie mwenyewe, maana nilikuwa namfahamu huyo. Amehangaika, amekosa kazi, kajipeleka, kaenda. Mimi leo sasa anayetaka kuolewa akija hapa namtengenezea anapata mume. Wewe mbona hukupata? Mume anapatikana kwa Bwana. Wewe jiweke vizuri kwa Bwana, nataka nikwambie utakuwa ni Kingdom of God Roses. Utakuwa ni binti wa tofauti, binti ambaye unanukia uwaridi.
Binti wa heshima, tumesema waridi linaleta heshima. Amen. Tuache dharau. Tuache kununa nuna. Unajua unaponuna saa hizi, hata tu unaponunia wenzio, wanaume wanaona. Kwanza sasa huyu nitakapomchukua nimweke ndani, si ndio kule kule kununa nuna. Hey, yani bila sababu atakuwa ananunia. Atasema aka. Amen. Tuwe na heshima kama Esther. Alikuwa sifa njema. Tunamwona Esther, huyu binti alikuwa na sifa njema. Hizi habari unaweza ukasoma katika Esther kuanzia sura ile ya 5, lakini soma tu Esther. Esther inakuhusu binti. Isome Esther yote. Huyu binti alikuwa na tunda la Roho. Ukiwa na sifa njema utakuwa na tunda la Roho ndani. Tunamwona Esther alikuwa na tunda la Roho ambalo ni uvumilivu. Alikuwa na subira ndani yake. Kwa sababu nini? Huyu binti alitangaziwa habari za kifo. Tamko la kifo lilitokea ya kwamba wote Wayahudi wanaenda kuuawa. Alikuwa tayari ana majeraha ndani ya moyo wake, ana maumivu na mauchungu makubwa. Lakini akasema nitakuwa mtulivu. Amen. Akasema nitatafuta njia. Akasoma majira na nyakati. Haleluya. Akasema no way, nitaomba kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Akaomba kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Mfalme akamwambia, Malkia, ni nini wataka wewe? Hata nusu ya mali yangu nitakupa. Binti anabembelezwa. Binti anaambiwa maneno mazuri. Hata nusu ya mali yangu yote nitakupa. Mfalme alikuwa na mali nyingi, mfalme alikuwa na vitu vingi, lakini anaambiwa Esther, nusu ya mali yangu nitakupa. Lakini Esther kaendelea kuwa na subira, akasema ndiyo mfalme, ukiona vyema baba, ningependa wewe pamoja na Naamani muje nyumbani muweze kupata, tuwe na chakula kwa pamoja. Wakaja mara ya kwanza wakala, lakini mwanamke ameweka subira, akaona hapana, hapa sio wakati wa kusema, hapa sio wakati wa kuongea haja ya moyo wangu, ngoja kwanza niwalishe, niwatunze hawa watu. Mpaka na Hamani akafurahi, anamgonga, anasema, anaenda kwa mke wake kumhadisia, yani yule mjinga yule Esther anatukaribisha, ametupikia mavyakula, ametupa vinywaji, nataka ni hajui kama nataka kukata shingo yake yule. Yule mjinga yule amepatikana sasa, hajui chochote. Yeye anatukaribisha, ananipikia chakula, anafikiri mimi nataka nikwambie siku si chache namkata shingo. Lakini Esther akaangalia akasema, no way, nitakuwa mvumilivu, sitatamka tamka ovyo. Akasubiria, akasubiria. Mara ya pili akaenda tena, mfalme, ningeomba uje nyumbani kwangu wewe na Naamani muweze kula chakula, tuweze kula chakula kwa pamoja, nimewaandalia karamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata katika ile Esther 5 mstari wa 7 ile, onyesha sifa yako njema. Pamoja na kwamba ametamka, kuna tamko la kifo limetokea, alionyesha sifa njema. Alikuwa na subira, akawa mvumilivu. Lakini wewe, oh, leo umeachwa tu, kila mtu anajua, yani mimi sijui karika, wewe imekuwa tangazo. Leo huyu kanifanyia hivi, kanifanyia, yani kila mtaa anajua, meza mengine ndani. Hicho ndicho kipimo wanakupima watu, wanakuangalia. Wanaangalia huyu kweli ameweza kuvumilia, amekuwa mvumilivu. Hujawa mvumilivu, anasema hana maana huyu. Uwe na kifua. Binti, muwe na kifua, weka kimya mambo ndani, uwe na subira. Endelea kumtafuta Mungu. Esther alimtafuta Mungu kwa siku 3. Haleluya. Jambo lolote linapokuja kwako, Unaona hili jambo sio la kawaida, weka subira ndani, piga magoti, tafute Bwana. Usifanye maamuzi bila kumtafuta Bwana kwanza. Haleluya. Esther alikuwa na sifa njema. Tunaona baadaye tutakaposoma hizo habari zote, tunaona Naamani lile shimo alilokuwa amemchimbia ndio yeye akaenda kutumbukizwa humo. Mipango yote aliyoipanga ikamrudia yeye mwenyewe. Si tunaona hapo, tunajifunza kumbe kuwa na uvumilivu, subira, kuvuta, kuna hekima unapata yani unakuwa wewe kama yani mtu mwenye hekima, mtu mjuaji ambaye unaonekana sasa wewe unajua vitu vingi kuliko kawaida. Haleluya. Roho nzuri, matendo mema. Mabinti tuwe na roho nzuri. Kinyume cha roho nzuri ni roho mbaya. Kama binti ufanye matendo mema. Kuna watu wananyang'anyana wachumba hapa. Acha kunyang'anyana wachumba. Wakwako anakuja. Kama umeona mwenzio amepata mchumba, mwambie asante Yesu, mshukuru. Mwambie hebu njoo tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mnaomba, mnamshukuru Mungu kwa pamoja. Unamwambia rafiki yangu unapendeza. Lakini mwingine ndio anaomba na namba yake alafu anampiku. Wewe Mungu anakuona. Usipapalike kugombania wanaume. Angalia nini cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Gombania kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Hicho ndicho kitakachokutambulisha. Huko ndiko wakukute huko. Yani wewe si utaona ya kwamba uko busy na mambo yako ya Mungu. Yani watakukutia hapo. Yani wewe hujui tu kuna mambo, kuna wengine wanakuja huku pembeni. Haleluya. Tumesema ya kwamba jamani tusikae hivi hivi. Jifunze hata kusuka. Kuna wasusi hapa, fungua kasaruni bubu. Kasaruni ambako mtakaa hata wanne watatu, mnaweza mkachanga kusuka watu. Kama kusuka, suka vizuri. Hata mimi nitakuja kusuka. Lakini sitakuja kusuka kama nyie hata hamjitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kushona, shona, kama hutashona tena. Si mnaniona? Hapa nimeshonewa na mwenzenu hapa, na mmoja wenu. Wala sihangaiki kwenda mafundi sio wapi hapo, hapa hapa. Sasa na wewe fanya ubunifu wa kitu chako na mimi nikufuate. Haleluya. Mlimwona Iveta alivaa nguo fulani hivi ya kitenge. Mwana mwenzenu mmoja hapo kamshonea hapa hapa. Yaani nguo mnayomwona Iveta anavaa, yupo fundi hapa, mtafuteni kwa pembeni. Hebu niambie siri, unashona wapi? Si mnaona alivyotoka vizuri eh? Hey. Kwa sababu nini? Ametambua. Lakini kama ni mandazi, pika kwa ustadi, usipike tu ili mradi. Amen.
Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.